Kwa hivyo wakafanya kibri, na hiyo ndiyo kawaida ya wakubwa wa dunia kufanya kibri, kuto kumtambua Allah inavyostahiki na kuto kujali mambo ya Allah. Fastakbaru, wakafanya kibri, wakanu, na kwa hakika walikuwa qauma mujrimina, walikuwa ni watu waovu, sifa yao kufanya kibri. Tunapowataja watu hawa ambao Mungu aliwapelekea mitume kama akina Firauni, maana yake huyu alikuwa mtawala, alikuwa kiongozi, malaihi walikuwa viongozi waliomzunguka mtawala. Maana yake kwa mfano huu Mwenyezi Mungu anapeleka ujumbe huu kwa watawala popote duniani walipo, kwamba wajue kuna Mungu, wajue amri zake Mungu anataka zitekelezwe, na wao waliokuwa katika nafasi ndio wenye jukumu la kusimamia amri hizo zitekelezwe. Wasiposimama hivyo, maana yake watakuwa fastakbaru, wamefanya kibri, na Mungu hawapendi watu wenye kufanya kibri. Tunafahamiana? Ndiyo Allah anatuambia fastakbaru wakanu qauman mujrimin, walikuwa watu waovu. Imekuja katika Suratu Namli, Allah tabaraka wa taala anasema falamma jaatuhum ayatuna, Firauni na watu wake walipojiliwa na miujiza yetu mubsiratan, ya kuwafunua macho wauone ukweli wa Allah, ya kuwafunua macho wauone ukweli wa Mtume Musa na Haruna na kadhalika. Hiyo muujiza yenyewe ilikuwa mubsira. Badala yake kwa kutetea maslahi ya uongozi wao, qalu, wakasema hadha sihirun mubin, anachokionesha Musa si kitu kingine isipokuwa ni uchawi wa waziwazi. Sihirun mubin. Wajahadu biha, wakaikataa miujiza ya Nabii Musa, lakini wanaikataa kwa midomo yao kwa ajili ya kulinda maslahi yao. Wastaiqanatiha anfusuhum, lakini nafsi zao kikweli wasema hata haya sio mambo ya kidunia haya, shafahamu eh? Sio mambo ya kichawi haya. Firauni na watu wake ndani ya nafsi zao walikuwa wanakubali Musa ni mtume wa kweli, walikuwa wanakubali miujiza ya Musa ni miujiza, sio mambo anayoweza kuyafanya binadamu. Lakini kwa kutetea ubwabwa na mpunga walitangaza hadharani kwamba hadha sihirun mubin. Shafahamu? Na hivyo ndivyo ilivyo dunia Waislamu. Mtu anaweza akatokea akaizungumza haki, haki kabisa ya Mwenyezi Mungu, kasema moja mbili tatu Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu alilolisema lisipojibiwa litawaletea usumbufu wale watu wa dunia. Kinachofanywa nini? Lile neno linakwenda kubadilishwa lile. Kasema hivi kwa sababu hii, kasema hivi kwa sababu hii, huu sio ukweli. Lakini vile anavyosema, anfusuhum mustaiqinun, nafsi zao zinayakinisha aliyoyasema haya ni kweli hasa, lakini tunataka ubwabwa wetu. Ubwabwa una mashaka, shafahamu eh? Ubwabwa una mashaka. Watu wanaikataa haki, wanaikataa dini, wako tayari kufanya lolote lile ili mradi dunia yao wao ikae vizuri. Unajua kukaa vizuri kwa kwanza mtu ubwabwa, shafahamu eh? Yani watu wanaiuza akhira yao kwa sababu ya ubwabwa, ubwabwa ambao ukila hivi saa 7 ikifika saa 10, 12, saa 1 unataka lazima uende msalani ukapunguze ule mzigo. Basi eti kitu hicho kinamuathiri mtu aikatae pepo ya Allah kwa sababu ya kuutaka ubwabwa wa dunia. Wallahi thumma wallahi, nakwambieni Waislamu wenzangu, hakuna asiyoijua haki, hakuna asiyoijua haki.
Pamoja na kwamba inakataliwa haki, lakini nafsi za watu wanaikubali haki, lakini wakiikubali hadharani, dhahiri shahiri, mipango yao itakuwa imefeli. Sawa, ndivyo anavyosema Allah katika Suratu Namli, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Sehemu kubwa walifanya hivyo maskini wakizidhulumu nafsi zao. Sehemu ya pili wa uluwa, kwa ajili ya kutetea uluwa wao. Shafahamu, wanaikataa haki kwa ajili ya kutetea uluwa wao maskini. Anasema haya maneno haya Mwenyezi Mungu. Allah anasema fandhur, basi angalia kwa makini, kaifa kana aqibatul mufsidin, watu mafisadi mwisho wao unakuwaje? Fanya uchunguzi tu, Usirudi mpaka kwa Firauni, Hapa hapa duniani tunapoishi sisi katika zama zetu, wachunguze tu wale wote mafisadi waliofanya dhulma, wengine za mauaji, wengine za matekaji, wengine za mambo mabaya mabaya. Ebu kaa ufanye utafiti wako, uangalie kaifa kana aqibatul mufsidin. Wallahi nakwambieni, yoyote anayefanya fisadi kwa viumbe vya Allah hana mwisho mwema, hana mwisho mwema, haupati mwisho mwema. Yoyote yule atakayekuwa fisadi, kuwa dhulumu viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muangalie Karun, muangalie Haman, muangalie Firaun, waangalie wengine wameondokaje katika dunia. Sawa? Lazima tujifunze, tusiwaangalie akina Karuni wale, wapo akina Karuni leo katika dunia. Tusiwaangalie akina Hamana wale, akina Hamana leo wapo katika dunia. Tusiwaangalie akina Abu Jahali wale, akina Abu Jahali wapo leo katika dunia. Ikiwa tutakuwa tunasoma tukiwazungumza akina Abu Jahali, itakuwa hii kama Qur'ani kwa sasa hivi haina kazi tena, kwa sababu ilishazungumza na akina Abu Jahali. Lakini Qur'ani muujizatan khalida. Sawa. Tayib, aya zinaendelea. Subhanahu wa ta'ala anatuambia fastakbaru wakanu qauman mujrimin falamma jaahumul haqqu min indina, walipojiliwa na haki ikitoka mbele zetu, qalu, wakasema, in hadha, haikuwa hichi kinachodhihiri kwetu. In hadha nini? Ha? Inna hadha, naam, inna hadha la sihrun mubin, huu ni uchawi wa waziwazi, eh? Huu ni uchawi wa waziwazi, sihrun mubin. Falamma wudhiha lahumul haqu au falamma wadaha lahumul haqu alladhi jaahum bihi Musa, ilipokaa wazi haki aliyokuja nayo Musa, minal yadi wal aswa, qalu lifuruti utuwihim, walisema kwa kupindukia mpaka jeuri zao, wa inadihim, hadha sihrun dhahirun bayinun arada bihi Musa an yasharana, Musa ametaka kuturoga. Na kilichowapelekea wasiwasi wa kurogwa kwao nini? Yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihirihima. Angalia akili za watu zilivyolala katika dunia. Yani uchawi huu aliopewa Musa na Haruna, hao akina Firauni na malaihi kubwa walilokuwa wanaliangalia nini? Hawa ni vijana wawili wamekuja na uchawi, yuridani, wanachokitaka wafanya nini? An yukhrijakum. Yani mawazo yao yako katika utawala tu, kama wamezaliwa wao wawe watawala tu. Yuridani an yukhrijakum, wanachotaka wawatoe katika ardhi yenu kwa kutumia nini? Bisihirihima, kwa kutumia uchawi. Basi hilo tu ndio akili zao zilipolala.
Katika Suratul An'am Allah anasema falamma nasu ma dhukiru bihi, walipojifanya kusahau na kukataa mawaidha waliowaidhiwa kwayo, walipokataa mawaidha Mungu hakuwa na haraka nao.